Tarehe 15 mwezi wa pili 2023, siku ya Jumatano, mnamo saa 1 asubuhi, Mungu alimuita kwake mtumishi wake Brother Paulino Batista Rota baada ya kupokea matibabu kwa muda wa zaidi ya wiki moja pale Ipamba hospitalini. Brother Paulino alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 1937 kule Roncola San Bernardo, mkoa wa Bergamo nchini Italia, kwa baba Paolo na mama Carolina. Alifunga nadhiri za mwanzo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1956 kule Certosa di Pesio, Italia. Alifunga nadhiri za daima tarehe 2 mwezi wa 10 1959 kule Alpignano, Torino. Kwa hiyo amefariki akiwa na umri wa miaka 85 na tarehe 13 Aprili angetimiza miaka 86. Amefariki akiwa na miaka 66 ya utawa, na katika miaka hiyo amekaa Tanzania miaka 61. Safari na kazi za kichungaji. Brother wetu amefanya kazi nchini Italia na Tanzania. Italia. Akiwa Italia alifanya kazi pale Torino, nyumba mama, kati ya mwaka 1959 na 1962. Akiwa nyumba mama alishiriki kazi mbalimbali zikiwemo za mapokezi ya wageni na usimamizi wa majukumu ya kiliturujia. Kazi hapa Tanzania. Tangu mwaka 1962 mpaka leo, Brother Paulino amefanya kazi sehemu mbalimbali za Tanzania. Amefanya kazi hapa Tanzania kama nilivyosema zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo huyu ni Mtanzania kuliko wengi wetu. Amekaa Tosamaganga kipindi cha kwanza kati ya mwaka 1962 mpaka 1967, akifanya kazi mbalimbali Tosamaganga zikiwemo zile za ujenzi na useremala. Alirudi tena Tosa kipindi cha pili kati ya mwaka 1973 mpaka 1974 kwa majukumu hayo hayo. Amekaa Kibao kati ya mwaka 1968 na 69 kwa ajili ya ujenzi. Akakaa Ikonda kati ya mwaka 1969 na 1972 kwa majukumu hayo hayo ya ujenzi. Amekuwa makao makuu Iringa kwa vipindi mbalimbali, 1974 mpaka 78, 88 mpaka 1990, 1994 mpaka 2003, na baadaye ameendelea kukaa pale mpaka alipofariki. Na akiwa pale makao makuu aliendelea kufuatilia kazi za ujenzi kule Heka, Sanza, Bunju, Dar es Salaam na Morogoro. Na miaka hii ya mwisho aliendelea kusimamia wafanyakazi na kupokea wageni pale makao yetu makuu. Amesimamia ujenzi wa monasteri ya Kamadolezi kati ya mwaka 1978 mpaka 1987. Kati ya mwaka 1982 mpaka 1984 alisimamia ujenzi wa mabweni na madarasa ya A-level Mafinga Seminarini. Na katika kipindi cha mwaka 1986 mpaka 88 alisimamia ujenzi wa misioni za Mgololo na dispensari ya Makambako. Kati ya mwaka 1990 na 93 alifuatilia tena ujenzi kule Ikonda. Katika kipindi tena cha mwaka mmoja kati ya mwaka 1993 94 alifuatilia tena kazi za ujenzi Makambako na Kibao. Pamoja na kwamba hatuwezi kutaja kazi zote alizozifanya Brother Paulino kwa ajili ya mashirika yetu ya Konsolata na majimbo mbalimbali, ikumbukwe vile vile kuwa Brother Paulino alisimamia hata ujenzi wa ofisi ya CCM ya wilaya ya Mufindi pale Mafinga. Miaka ile ombi lilikuwa limetolewa na hayati Bernard Mkusa aliyekuwa mkuu wa wilaya nyakati zile. Ni tunu gani ametuachia Brother Paulino?
Uaminifu wake katika wito wa maisha ya wakfu. Brother Paulino alijitahidi sana kuishi maisha yake ya wakfu akizingatia maisha ya sala na kazi kama walivyo mabradha wengi. Tulimzoea Brother Paulino kama ni mtu ambaye yupo siku zote. Kama hakuwa kwenye misioni akifanya ujenzi, ulikuwa na hakika ya kumkuta makao makuu. Alituonyesha sote kwamba ni muhimu kuwepo kwenye maisha ya jumuiya. Utawa unakuhitaji uwepo, usitafute visingizio. Kitabia, Brother Paulino alikuwa ni mtu mkimya, asiyependa makundi ama porojo. Yeye alitenda kazi kimya kimya, akizingatia yale aliyoyasema mwanzilishi wetu Baba Allamano, il bene vada fatta bene e senza rumore. Maana yake mambo mazuri yafanyike kimya kimya bila kelele. Inawezekana kabisa kwamba jambo hili lilisababisha watu wengi kutomfahamu. Na vile vile huyu brother alishawahi kuwata dereva wa maaskofu. Kwa wanaofanya kazi za ujenzi wanajua jambo hili kwamba katapila huletwa mwanzoni kufanya kazi ngumu sana, lakini barabara inapokuwa imekamilika na kuwekwa lami, katapila hubebwa kwenye lori lisije likaharibu barabara. Katapila linaweza kuwa kama Yohane Mbatizaji, yule anayemwandalia Kristo njia ili Kristo aongezeke na Yohane apungue. Baada ya miaka 61 ya huduma kubwa namna hii, niseme tu kitu kimoja kwamba tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Brother Paulino. Alionyesha wazi kwamba cha muhimu ni kutimiza wajibu wako vizuri na kwa furaha, uridhike na kule kutumika, kutimiza wajibu wako vizuri. Hata kama kuna nyakati unaweza kuwa kama katapila, lakini wewe timiza wajibu wako. Brother Paulino anatuachia siri ya wito wa ubradha. Mabradha wetu wengi hufanya kazi kubwa sana, tena hufanya kimya kimya bila kujionyesha, na mara nyingine hatutambui michango yao mikubwa katika uinjilishaji. Ni hawa ambao wamejenga makanisa yetu mengi, nyumba za kukaa mapadre na masista, wamejenga mahospitali na kadhalika. Ni mara ngapi tunashindwa kutambua kazi zao kwa shukrani? Leo katika misa hii tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya mabradha wa mashirika yote. Tukubali kutumikia bila kujibakiza na hatimaye kuondoka site ili wengine wafurahie kazi zetu. Umpe e Bwana raha ya milele, astarehe kwa amani. Na sasa nitasoma kwa ufupi Kiitaliano kwa sababu kuna ndugu zake ambao wanatufuatilia kwenye mtandao. Per tutti voi, parenti di Fratel Paolino Battista Rota, soprattutto le sorelle e nipoti Nadia Desideri, vi mandiamo un saluto di condoglianza per il nostro carissimo confratello. Anche se da una parte abbiamo tanta dolore per la scomparsa di Fratel Paolino, da un'altra parte ci sentiamo l'obbligo di ringraziare il Signore Dio per la vita missionaria del vostro carissimo fratello, vostro zio. 61 anni vissuto in servizio alla gente è veramente un dono grande. Sentitevi consolati sapendo che la vita vissuta da Fratel Paolino in Tanzania era tutta dedita al Signore e al servizio della sua gente. Il gran numero delle persone che si radunano oggi a celebrare la vita di Fratel Paolino mostra che la nostra amicizia, amore e quindi fraternità continuerà per sempre. Vi vogliamo bene e continuiamo a pregare per l'eterno riposo della sua anima. Grazie.
Tunaadhimisha fumbo la wokovu wetu tunapomsindikiza kwa Baba wa milele mpendwa wetu Brother Paulino, mtawa misionari wa Bikira Maria Consolata. Wengine tulikuwa tumezoea kutaniana kumuita Abate kwa sababu ya kihistoria, tumekaa pamoja. Huyo ambaye tunamzunguka hapa amekuwa mjumbe wa Kristo na Mama Maria huku kwetu kuanzia miaka hiyo ya 60. Kwa miaka 61 amekuwa mtendaji mahiri katika fani ya kuyainua majengo. Na asubuhi ya tarehe 15 Februari mwaka huu 2023, Mungu amemwita kwake kwenye makao ya upendo, makao yasiyofanywa na mikono ya binadamu. Kwa hiyo leo tumekusanyika ili tumuombee akapokee taji stahivu la kazi na utume wake kati yetu kwa miaka hiyo 61, lakini pia hata kwa miaka ile ambayo alihudumia huko kwenye chimbuko la shirika. Tunamshukuru kwa yote aliyofanya kati yetu, kwa namna pekee yale ambayo ameyafanya jimboni mwetu Iringa. Wapendwa ndugu zangu, sisi katika kusanyiko hili lengo letu ni kuadhimisha imani yetu ambayo inatufundisha kuwa na inatulea katika ukweli huo kwamba tumeumbwa na Mungu na tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu hiyo, moyo wetu haupati raha ya kudumu nje ya Mungu. Kristo aliye mwalimu wa wanadamu anatufundisha tumtafute Mungu katika heri zile alizofundisha juu ya mlima ambazo zimetangazwa punde hivi hapa. Tunafundishwa kuachana na yale yapitayo, yale ya dunia hii, ili tufukuzie, tushughulike, tutafute, tuhangaike na yale ambayo yanadumu katika umilele wa Muumba. Pendo la Mungu ndilo ambalo tumejaliwa na Kristo. Kwa sasa hivi pendo hilo halijawa bado kamilifu ndani yetu, ni taraja, ni matamanio.
Msikia Yohane, sasa tu wana wa Mungu, tu familia yake, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa huko mbele ambako tunaelekea, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa, atakapojifunua wazi katika ukuu wake, tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Kwa sasa hivi tunamwona, lakini kama kwenye kioo, na hilo ndilo ambalo tunamwombea mzee wetu Brother Paulino, kwamba Mungu ajidhihirishe kwake, ajifunue kwake katika ukamilifu wote. Amefumba macho yake kwa ulimwengu huu unaopita, lakini tunamwombea ili haya macho ambayo yamefumbika kwa dunia hii yafunguke, yawe wazi, yaonekane, yamtazame Mungu katika ukamilifu wote, ili apate kuyaona mema yale aliyokuwa anayatafuta, anashughulikia katika kuishi kwake, katika majitoleo yake, katika utume wake, katika huduma zake, ayapate hayo, kwamba hija yake hapa duniani ndio imeishia hapo. Na tunamshukuru alivyoishi kati yetu. Ameishi na tunamshukuru kwa yale yote aliyoyafanya, kwa huduma zote alizozitoa kwetu sisi, kwa bidii yote na uaminifu na uvumilivu na upole na ukimya wake na upendo wake. Ni mtu ambaye tunapasika kumshukuru na tutaendelea kumkumbuka. Mungu amjalie rehema, huruma, upole, msamaha kwa yale yote ambayo yanaweza kuwa ni ya udhaifu wa kibinadamu, ili akaingie kwenye mwanga wa utukufu wa wenye haki. Umpe e Bwana raha ya milele, apumzike na amani. Umpe e Bwana raha ya milele, apumzike na amani. Umpe e Bwana raha ya milele.
Marehemu wote wajalie mahali pa mwanga na amani.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi wakati wanakwaya wanaendelea kutuongoza katika kuimba, ibada ya mazishi inaanza, na nitumie nafasi hii kusema kiongozi mpokeaji wa rambirambi.
Mungu akamilishe ndani mwako aliyoyaanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
Basi kwa uwakilishi kumwaga mpendo wetu kwa kutupa udongo naibu
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
na mwanga wa milele mwangazie.
Amina. Mkuu wa Wakonsolata, karibu.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina. Mwenyekiti Umwai, karibu. Baada yake asogee Baba Misunza kwa niaba ya paroko. Kishapo mkuu Shim Brothers afuatiwe na mama mkuu Konsolata.
Mpe Bwana raha ya milele,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina. Baada ya mama mkuu wa Konsolata afuate
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
marehemu wetu wastarehe kwa amani.
Amina.
Sasa tutapata baraka, na baada ya baraka dakika chache.